Atumie kinywa yangu kama anavyopenda yeye. E Bwana Yesu, nisisimame hapa kama nipendavyo, bali Mungu nisimame hapa kama Roho wako atakavyo kwa ajili ya watoto wako. Maana imeandikwa, watakatifu walioko hapa duniani hao ndio Mungu walio bora, na ndio Bwana unaopendezwa nao. Uinuliwe Bwana, utukuzwe. Natangulia kushuka na kunyenyekea. E Bwana, uinuke kama bendera ya uzima na utukufu wetu mahali hapa, katika jina la Yesu. Nisaidie kumpigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Binafsi ninamshukuru Mungu kusimama mbele yako. Haleluya. Kwangu ni muujiza. Haleluya. Yes. Yaani nimekuja kugundua unapoona mtu anasimama anamshukuru Mungu, anamwabudu Mungu, anatoa machozi, usiwe na maswali. Haleluya. Yaani ukitaka kujua vitu kama hivi, kamuulize dokta. Muulize dokta, madokta wako hapa, au tembelea tu sehemu yoyote ambayo ni either dispensary au mahospitalini. Haleluya. Ninachokizungumza utakielewa. Amen. Kwa kwangu mimi ni muujiza kusimama mbele yako tangu mwaka umeanza. Niseme ni ndo mara yangu ya kwanza kusimama kwenye madhabahu hii. Haleluya. Kwa hivyo kwangu ni muujiza. Amen. Kwa nasema Mungu kusimama hapa ni kwa sababu ya neema yake. Amen. Na wewe kuwepo hapa ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Kwa hivyo kuna kitu kipi ambacho Bwana atafanya kwenye maisha yako jioni hii ya leo. Nikualike katika ibada ya leo. Tumekuja hapa mimi na wewe kutumika mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Sijasimama hapa kutumika peke yangu. Nimekuja hapa kuungana na wewe kutumika mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo mimi na wewe leo ni wahudumu mbele ya Bwana. Sema wahudumu mbele ya Bwana. Mgeukie mwenzio mwambie jioni hii ya leo ni jioni ya kwako. Tabiri kwenye maisha yako, mwambie jioni ya leo ni jioni ya kwako. Sema jioni ya leo, mwambie tu jioni ya leo tuungane na mtumishi wa Mungu kuwa wahudumu wakamilifu mbele za Mungu, ili ya kwamba tupate matokeo yaliyo kamili. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Nimshukuru baba yangu kwa unyenyekevu mkubwa sana na kabineti nzima ya uongozi waliona vyema kusimama mbele yako leo katika huu mwezi wa pili. Haleluya. Haina maana kwamba mimi ni mnyenyekevu sana au ni wa thamani sana kuliko wewe, lakini neema imeniangukia mimi. Amen. Na naamini ipo siku moja neema itakuangukia na kuna kitu kitafanyika katika maisha yako. Usijidharau. Haleluya. Leo tu neema imeniangukia mimi, na kwa kuwa imeniangukia mimi, nikualike kwa unyenyekevu mkubwa uungane pamoja na mimi kuhudumu mbele za Bwana. Ninaamini leo kuna jambo kubwa Bwana atafanya. Haleluya. Pia nitambue watumishi wa Mungu walioko hapa, pastor, mapastors na wahudumu wengine pamoja nami. Nitambue na uwepo wenu pia. Amen. Lakini kwa pamoja tutambue uwepo wa Bwana na utukufu wa Bwana kwa kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe. Haleluya. Amen. Nimeshaomba kwa ajili ya neno la Mungu. Tumekuwa na wiki nzuri sana za kipekee zilizobeba mambo matukufu. Binafsi nilikuwa nafuatilia YouTube na mimi nilikuwa nafundisha, najifunza. Nilikuwa niko darasani, wakati mko darasani, mimi niko darasani kupitia YouTube. Haleluya. Kwa hivyo nimefundishika vizuri kuhusu mabakuli mawili, lakini nikafundishika vizuri kuhusu utu wa ndani, lakini nikafundishika vizuri sana kuhusu kazi za shetani. Haleluya. Na mimi nilifunguliwa kabisa. Amen. Kwa kuna kitu kilijengeka ndani yangu. Niliona jinsi watu ambavyo walikuwa najaribu kujibu na kufunua maandiko na kutafakari, lakini mwisho wa siku tukapata jibu ambalo lililo kamili. Nilimsikia Nice anajikakamua, nikamsikia mwingine anajikakamua. Kwa hivyo yote kwa yote ni utukufu kwa Bwana. Haleluya. Mpe Bwana makofi tena ya shangwe. Haleluya. Lakini wiki hii tena Mungu ameamua tupate kitu kingine kwa ajili ya kutusaidia. Nimekuja kugundua wakati nafuatilia masomo yote haya, nikaja kupata jibu moja kamili ya kwamba Mungu ametukusudia tuishi maisha yetu halisi kwa ajili ya utukufu wa kwake. Haleluya. Nikagundua kwamba mwaka huu Mungu anataka tuishi maisha ya kwetu. Amen. Kwa nikagundua ukweli kabisa, Mungu anataka tufanikiwe mwaka huu.
Haleluya. Na ukitaka kujua vitu vya aina hii, angalia message ambazo zimekuwa zikija, zimekuwa ni ujumbe, ni jumbe ambazo zinatutaka tutoke katika mitazamo mingine kuingia katika mitazamo ya uungu ili tupate vile ambavyo ni vya kwetu. Haleluya. Na mimi nasema hivi, niungane na hizo message, mwaka huu lazima tuishi maisha ya kwetu. Haleluya. Wewe kuwa tayari tu. Amen. Mwaka huu lazima tuishi maisha ya kwetu. Nitasoma mwenyewe wakati huo msomaji ananiandalia Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 28, lakini nitasoma mwenyewe Luka 15 mstari wa 22. Neno la Bwana linasema, tunaweza tukasimama wote. Tunaweza tukasimama wote. Nitatumia muda mchache sana na Mungu ataenda kufanya kitu cha kipekee leo. Nitasoma kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wake wa 22. Neno la Bwana inasema, lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora. Lakini wa baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Tarudia. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, si vazi lililokuwa limechakaa, vazi lililokuwa safi na bora, na mtieni na pete katika kidole chake, na mvike viatu katika miguu yake. Mungu alibariki neno lake. Amen. Jioni ya leo namwamini Mungu katika mambo makubwa mno kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Na nikualike tu pamoja na mimi tumwamini Mungu jioni ya leo kwa matendo makubwa, kwa utukufu mkubwa, kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Wakati nasoma hili andiko, nilimuona Yesu mwenyewe katika hilo andiko, nikamuona Mungu mwenyewe katika hilo andiko, aliyesimama kama baba kwenye maisha yetu, akiwaambia huyu baba anawaambia watumwa wake ya kwamba walete vazi lililo bora, lakini wamtie pete na wamvike na viatu. Lakini wakati nasoma hili andiko, nilimuona Yesu mwenyewe kama baba katika maisha yetu, mwenye watumwa wengi wanaozunguka anga na mbingu, wanaozunguka madhabahu yake, wakiabudu na kusujudu mbele yake, wakisema mtakatifu, mtakatifu, ambao wako tayari kutumwa kupeleka majibu na habari njema kwa watoto wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo natangaza nikisema jioni ya leo, yuko baba ambaye atawaamrisha watumwa wake kukuvika vazi, kukutia pete na kukuvika kiatu. Ni kwamba wawe wanataka au hawataki, jioni ya leo natangaza nikisema, nashuhudiwa kusema juu ya maisha yako ya kwamba kuna vazi Bwana ataamuru watumwa wake wakuvike katika jina la Yesu. Haleluya. Jioni ya leo Bwana atawaagiza watumwa wake na watakuvika vazi, watakutia pete kidoreni. Tajiuliza pete hii ni ya nini? Lakini huyu Mungu atawaagiza watumwa wake tena watakuvika na viatu. Haleluya, glory. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Hautanielewa kwa haraka, lakini nimpe tu dakika chache kama 5 2 utanielewa. Amen. Jioni leo natamani tumuombe Mungu sana, na maombi tutakayoomba ni maombi ya kubadilisha hatima. Haleluya. Maombi ya kubadilisha hatima huwa haihitaji sura nyepesi mbele za hayo maombi. Amen. Huwa inahitaji sura ngumu. Sema sura ngumu. Sema sura ngumu. Kwa hivyo jioni ya leo tutakuwa na sura ngumu kuhakikisha tunabadilisha hatima zetu. Haleluya. Sasa kabla niendelee kwenye kitabu hiki cha Luka, naomba tusikie usomi wetu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 28. Karibu msomaji.
Mungu Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen.
Amen. Ukienda kwenye historia ya uumbaji, historia inaonyesha ya kwamba huyo mtoto maisha yake yote yalikuwa katika mikono ya baba yake, ambaye baba yake tunamuona ni Mungu mwenyewe, muumbaji wa vitu vyote. Sasa naomba unisikilize vizuri kwa dakika chache tu, sitakufundisha leo, maana wiki nzima hizi tumefundishwa, lakini nataka nikuandae kwa kazi kubwa iliyoko mbele yetu leo. Natamani tumuombe Mungu jioni ya leo. Unajua hakuna kitu ambacho sipendi sana kuwa na wokovu ambao hauna matokeo kwenye maisha. Kuitwa kwamba wewe ni Mkristo lakini yale matunda ya Ukristo hayaonekani, au kule kuitwa mtumishi, kwa mfano kwa vitu vinavyoonekana, ukiambiwa onyesha kitu fulani hakionekani, ina maana ni utumishi au ni wokovu ambao hauna matunda. Binafsi ni kitu ambacho siungani nacho. Kwa hivyo jioni ya leo nataka tuende mbele za Mungu kwa hasira sana. Nataka ujue kitu kimoja kwamba kama kuna kitu hakikai sawa kwenye maisha yako, kuna sababu. Haleluya. Kuna nini? Kuna sababu. Sasa kabla sijaendelea, ni kwamba huyu mtoto katika mikono ya Bwana, mahusiano aliyokuwa naye na baba yake yalimfanya aishi maisha mazuri sana. Yalimfanya vazi lake lisichakae, liwe na mvuto wakati wote. Lakini huyu mtoto wa kwanza mbele ya mikono ya Mungu, kabla hajaondoka katika mikono ya Bwana, ni kwamba ile pete aliyokuwa nayo kidoreni kila wakati ilikuwa ina shine. Utanielewa vizuri, wala usipate shida. Tafsiri ya pete, tafsiri ya vazi, nitakuonyesha tu kidogo na tutamwomba Mungu. Nataka nikutie hasira leo. Sasa huyu mtoto kabla yuko katika mikono ya Mungu, hajaondoka katika mikono ya Mungu, kiatu alichokuwa nacho au viatu alivyokuwa navyo vilikuwa havichakai. Viatu vyake vilikuwa visafi kila wakati na muda wote. Ni kwamba uhusiano aliokuwa naye na baba yake ulimpa kupata chochote alichokuwa anataka. Ulimpa kuishi maisha yoyote aliyokuwa anahitaji huyu mtoto. Tunaenda sawa sawa vizuri eh? Kwa mahusiano ya kwake mazuri na baba yake yalimfanya aishi maisha mazuri, na yalimfanya awe na mahusiano mazuri na wanyama wengine na viumbe vingine ambavyo vilikuwa vinamzunguka. Nataka niweke msingi wangu mzuri, nitakapodondoka kwenye Luka unielewe vizuri. Sasa kukatisha story ni kwamba huyu mtoto alipotoka mikononi mwa baba yake, vitu vingine vilianza kutokea. Lile vazi alilokuwa nalo akajikuta si tu kuchakaa au kuharibika, alijikuta linaondoka. Na ile pete aliyokuwa nayo miongoni mwa viumbe vingine ni kwamba akajikuta si tu kuchakaa au kuharibika, ile pete ikaondoka ikapotea. Na viatu alivyokuwa navyo huyu mtoto si tu kuchakaa au kuharibika, akajikuta vinaondoka vikapotea. Niazime imani yako, uniazime usikivu wako kwa dakika chache tu. Na hakutoka tu hivi hivi huyu mtoto, alifanya maamuzi. Alifanya maamuzi kwenye akili yake, alafu mwili ukaitikia maamuzi yaliyokuwa kwenye akili yake. Nataka unielewe hapa kidogo, ni kwamba mwili nilionao mimi na wewe ni mtumwa kwa mawazo tulionao, au ni mtumwa wa maamuzi yanayotokana na mawazo yetu kwenye akili zetu. Tunaenda sawa sawa? Mwili tulionao mimi na wewe ni mtumwa wa maamuzi yanayotokana na akili zetu wenyewe. Kwa akili ya kwake iliamua, ilivyoamua ikapeleka taarifa kwenye mwili, mwili ukarespond, ukafanya kila ilichotenda.
Tunaenda sawa sawa vizuri? Kwa kabla hajaondoka mikononi mwa Mungu, aliishi maisha mazuri sana pale Edeni. Kila kitu alichokuwa anakihitaji alikipata. Sasa ile Luka 15 mstari wa 22 tunamuona huyu baba. Unayeandika, andika kichwa cha somo, matunda matatu muhimu, matunda matatu muhimu, matunda matatu muhimu ya maamuzi katika maisha. Matunda matatu muhimu ya maamuzi katika maisha. Kwenye hiki kitabu utakutana na historia ambayo inamhusu baba mmoja aliyekuwa na watoto wawili, mtoto mmoja mkubwa na mtoto mwingine mdogo. Kafanya maamuzi fulani, akatoka katika mikono yake. Sitapenda sana kuzungumza hiyo historia, naamini unaielewa kuhusu mwana mpotevu. Luka anachelea kuandika, akasema baba akawaagiza watumwa wake, akawaambia leteni vazi lililo bora mvike huyu mtoto, na pete mtie kidoreni, lakini mvike na viatu. Andika hivi, andika hivi. Maamuzi yoyote katika maisha ya mwanadamu, aidha ya kiroho au ya kimwili, yana nguvu kushawishi mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, kuondoa au kurudisha vazi. Jambo la pili, kuondoa au kurudisha pete. Na jambo la tatu, kuondoa au kurudisha viatu. Lakini vitu vyote hivi vitatu vinaweza vikachakaa au vikachafuliwa, vinaweza vikasafishwa vikawa safi, lakini vitu vyote vitatu vinaweza kuwa imara au vikaimarishwa. Sasa historia inasema hivi, huyu mtoto akaomba urithi kwa baba yake, akasema naomba unipe sehemu yangu ya urithi. Baba yake akapeana naye urithi. Baada ya hapo maandiko yanasema akaondoka nchi ya mbali kidogo. Alivyoondoka nchi ya mbali akatapanya mali ile pamoja na makahaba, akala akatanua, akala maisha vizuri. Lakini maandiko yanasema siku moja njaa ikatokea. Ilipotokea ile njaa, akajikuta vitu vyote alivyokuwa navyo vikaisha, vikapotea. Lakini ghafla akakutana na mtu mmoja katika ule mji, akamwajiri au akamweka katika shamba la kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujilisha na maganda ya nguruwe. Lakini siku moja akajiswali katika akili kwamba nyumbani kwa baba yangu kuna watumwa wanakula chakula na kusaza, kwani nakaa hapa na njaa inanipiga? Siku moja akafanya maamuzi, akasema nitakwenda kwa baba yangu nimwambie baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu. Nataka leo nikuonyeshe maamuzi, matunda matatu ya maamuzi katika maisha yako. Alivyorudi kwa baba yake akasema alichosema, akaomba msamaha, akamwambia baba nisamehe, nimekosa. Na baba yake alipomuona kwa mbali akamkimbilia, akamhug, akambusu. Ndipo mstari wa 22 Luka anasema yule baba akawaagiza watumwa wake wamvike vazi, wamvike pete na wamvike viatu. Mwambie jirani yako vazi. Nataka nianze na kitu kimoja, vazi, halafu tukaombe. Najua sitamaliza vitu vyote. Sema vazi. Sema vazi. Ni kwamba jioni ya leo Mungu atatuvika vazi mimi na wewe. Haleluya. Haleluya. Kama vazi lilichakaa, Bwana atalisafisha jioni ya leo. Sema haleluya. Yes. Sasa angalia hapa kidogo. Wakati Adamu ametenda dhambi, kitu cha kwanza vazi liliondoka. Vazi inaashiria utukufu au heshima. Utukufu au heshima. Sema utukufu au heshima. Kwa alipotoka mikononi mwa baba yake huyu Adamu, lile vazi lilipotea. Heshima aliyokuwa nayo huyu mtoto Adamu ilipotea.
Utukufu aliokuwa nao Adamu mbele za watu ulipotea. Heshima aliyokuwa nayo mbele za watu ilipotea. Ni kwamba jioni ya leo, kama ulipoteza heshima yoyote kwenye maisha yako, Bwana atairejesha. Na jinsi atakavyorejesha leo, tutamrudilia Bwana, na hayo maamuzi ya kumrudilia Bwana jioni ya leo yatatufanya tupate vazi lililo bora zaidi kwenye maisha yetu, na tutaishi maisha yetu ambayo ni halisia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inawezekana uko hapa heshima yako imekwisha kupotea, ni kweli. Ni kwamba ukipoteza heshima, heshima ikipotea, hata ule ujasiri ndani yako unapotea. Haleluya. Ule ujasiri unapotea kutenda jambo. Sasa huyu mtoto aliporudi kwa baba yake, kitendo cha kwanza baba yake alichosema ni kuleta vazi. Hivi unajua matendo tunayoyatenda sisi ambayo si makusudi ya Mungu yanatufanya tupoteze vazi zetu? Hivi unaelewa hilo? Kilichomfanya huyu mtoto apoteze vazi ni kule kuondoka mikononi mwa baba yake. Ina maana kilichokuwa kinamfanya awe na vazi ni yale mahusiano mazuri aliyokuwa nayo na baba yake. Jioni ya leo na kualika pamoja na mimi turudi kwa Bwana, tutengeneze mahusiano yetu. Na tukisha tengeneza mahusiano yetu jioni ya leo, na kuhakikisha ya kwamba vazi la ndoa lililopotea utalipokea kwa jina la Yesu. Ile vazi la kazi ambalo pengine lilichakaa, Bwana atakurudishia leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini, mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Lile vazi ambalo limechakaa, natangaza nikisema leo utarejeshewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inawezekana hilo vazi, ngoja niseme, inawezekana hilo vazi lilipotea si kwa sababu ya dhambi yako. Inawezekana hilo vazi limepotea au hiyo pete imepotea si kwa sababu tumetenda dhambi au umekosea mbele za Bwana au umekengeuka mbele za Bwana. Hapana, inawezekana hilo vazi limechakaa au limechukuliwa kwa sababu ya maamuzi ya wachawi, waganga, mizimu, watu wenye hila mbaya kwenye maisha yako. Oh, jioni ya leo natangaza nikisema huyu baba ambaye namuona kama Yesu, jioni ya leo atawatuma malaika, na kazi ya malaika jioni ya leo itafanyika kwenye maisha yako na maisha ya kwangu. Ile heshima iliyopotea natangaza nikisema utapokea kwa jina la Yesu. Sema heshima. Sema heshima. Kuna wengine wako kwenye ndoa lakini ile heshima ya ndoa haipo. Wengine wako kwenye kazi lakini heshima ya kazi haipo. Wengine wako kwenye mahusiano lakini ile heshima ya mahusiano haipo. Natangaza nikisema, nikiwa nimesimama kwenye hii madhabahu jioni ya leo, yule baba aliyeonekana kwenye hii Luka atakurudishia hilo vazi. Ile heshima iliyopotea inarudishwa leo kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kuna wengine wako hapa wamepoteza heshima hata mbele za wazazi wao. Kuna wengine wako hapa wamepoteza heshima hata kwa ndugu zao. Lakini jioni ya leo, oh Bwana ananiambia ile heshima uliyopoteza aidha kwa kuondoka mikononi mwa Bwana, tunaporudi mikononi mwake kuna heshima inarudishwa tena, heshima iliyo bora. Maandiko yanasema ya kwamba yule baba akawaambia watumwa wake, nileteeni vazi lililo bora. Jioni ya leo kuna vazi ambalo ni bora kwenye maisha yako. Jioni ya leo nasema kuna vazi lililo bora kwenye maisha yako. Bwana ataliachilia kwa jina la Yesu Kristo. Sikia, nataka usijidharau jioni ya leo. Nataka usilie jioni ya leo. Tunaye baba ambaye ni wa huruma. Tunaye baba ambaye ni wa thamani kwenye maisha yetu. Usilie tena mtoto wa Hosana. Tunaye baba ambaye jioni ya leo Nimemleta kwako, nimemleta kwenye maisha yako. Oh, jioni ya leo atarudisha heshima yako. Jioni ya leo natangaza nikisema, ile heshima iliyopotea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea heshima. Unajua hakuna kitu kizuri kuwa na heshima munda. Hakuna kitu kinacholeta raha. Hakuna kitu ambacho kinafurahisha kwenye maisha tu haya kibinadamu kama kuwa na heshima. Leo Mungu atakurejeshea heshima. Leo Mungu atakurejeshea heshima. Leo Bwana atakurejeshea heshima. Sema heshima. Sasa kitu kingine akasema mvike pete. Sema pete. Pete. Wangapi wanataka kupokea pete jioni ya leo? Hujanielewa? Tanielewa vizuri. Wangapi leo wanataka kupokea pete? Ay. Ningesikia makofi na vigelegele juu ya Bwana. Jioni ya leo Bwana atagawa pete. Yesu yuko hapa jioni ya leo, anagawa pete kwa kila mmoja. Sikia. Adamu kabla hajapoteza mahusiano na Mungu, pete ilikuwepo. Pete ilikuwa inasafishwa kila wakati. Sikia, tunaposema pete, angalia, watu wanapochumbiana, wanapopendana, kuna vitu viwili vinakuwepo pale, au kuna hatua mbili ambazo zinafanyika. Hatua ya kwanza, baada ya kufanya vitu vingine, umeenda kwa baba mchungaji, kwa baba yetu, mwambia baba, nimependa au nimependwa. Okay, mchakato na process ikafanyika. Kitu cha kwanza ambacho kitafanyika hapa, utamvisha pete ya uchumba, au utavishwa pete ya nini? Ya uchumba. Na baada ya hapo utavishwa pete nyingine ambayo ni ya nini? Ni ya ndoa. Haleluya. Kwa tunapozungumzia pete, tunasema ni mahusiano. Sema mahusiano. Sema mahusiano. Iko hivi, unaweza kuwa kwenye ndoa lakini yale mahusiano ya kweli hayapo. Unaweza kuwa kwenye kazi, yale mahusiano halisi ya kazi, ya biashara au ya masomo yameshachukuliwa, yameshachakazwa. Tunaenda sawa sawa. Sasa aliporudi kwa baba yake huyu mtoto, maandiko anasema baba yake aliwaambia watumwa wamvishe na pete kidoreni. Maana yake ni nini? Mungu alikuwa anarudisha mahusiano yake yeye na mtoto wake. Sema amen. Jioni ya leo pokea mahusiano kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo pokea mahusiano kwa jina la Yesu Kristo. Mahusiano haya mbali na yale ambayo unayajua, ninachozungumza mahusiano haya ni mahusiano ya kwanza kati yako wewe na baba yako Mungu. Kabla ya hayo mahusiano mengine ambayo unayaelewa sana na unayazungumza sana, nazungumzia mahusiano ambayo ni kati yako wewe na Mungu, ambayo ndiyo chanzo cha kila mahusiano kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Sikia, kuna watu ni mabingwa na wamesoma mpaka nyuma ya ubao. Wanajua kuharibu mahusiano ya watu, wanajua kuchafua, wanajua kuloga, wanajua kupiga ramli kwa ajili ya mahusiano ya watu. Lakini jioni ya leo nimesimama kwenye hii madhabahu nikitangaza ya kwamba yale mahusiano yaliyochakazwa, yale mahusiano yaliyopotea, kwa jina la Bwana wa majeshi, nasikia nikiambiwa ya kwamba yanarejeshwa katika uwepo huu. Pokea mahusiano yako, yale mahusiano yaliyopotea. Umeishi kwenye ndoa muda mingi, lakini yale mahusiano ya kweli hayapo. Jioni ya leo pokea kwa jina la Yesu. Nilikuwa mahala fulani, mama mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, Ile heshima yangu ya ndoa haipo. Yaani yale mahusiano yangu na mume wangu hayapo. Sasa wakati anakuja, alikuja na kitu fulani hivi ambacho anaambia hiki hapa ndicho ambacho nilikuwa naenda kutengeneza ili ya kwamba yale mahusiano yawepo. Nikamwambia hivi ni kitu gani? Akanionyesha kijitu fulani hivi kama mti fulani. Akanambia, mtumishi, unajua limbwata? Akamwambia nivijulie wapi? Akasema eh? Akamwambia eh. Hiki kama unasikiaga hayo mavitu, kwa hiki nilikuwa naenda kutengeneza. Akamwambia kwa nini ulikuwa unatengeneza? Ni kwamba baba akija nyumbani hakuna kitu kinachoendelea. Lakini akienda mtaa wa saba mpira unachezwa vizuri. Kaambia okay, unachezwa vizuri, okay. Akaambia nikiomba mechi mimi na yeye, yeye akiwa Simba na mimi Yanga, ile mechi haichezwi. Lakini mechi nyingine nje ya mechi hii, ile mechi anacheza vizuri kabisa. Kaambia okay, sawa. Ehe, ko baba, hiki ndicho ambacho nilikuwa nimekuja nacho. Akasema unataka nikwambie kinavyotengenezwa? Nikamwambia ishia hapo hapo, sitaki kujua kinavyotengenezwa. Nataka unielewe vizuri na tukaombe, alafu Mungu anarejeshe vitu vyetu. Sema amen. Yule mama kukatisha story akaeleza maelezo mengi, lakini kilichokuwepo pale ilikuwa ni ufalme wa giza tayari ulikuwa umeshakamata ile pete. Kwa hata kama angeng'ang'ana kufanya namna gani kurudisha zile mechi ambazo alikuwa anaziona, hangeweza kuziona. Kwa nini? Tayari ile pete ilikuwa imeshachukuliwa. Sikia, inawezekana hiyo pete ilipotea si kwa sababu ya makosa yako, lakini kwa sababu ya watu wenye hila na wivu kwenye maisha yako. Jioni ya leo Bwana atakurejeshea pete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa wachawi walichukua wakaficha, Bwana ataifichua, na kisha ifichua atakurejeshea kwa jina la Yesu. Mama nikamwombea, nikamwambia naomba kesho uje na mumeo. Nikamwambia wewe nenda tu umwambie mchungaji anakuita, alafu mje naye. Sasa alipokuja yule baba akasema, mtumishi, ni kweli kabisa. Sasa nikamwambia unataka kufunguliwa? Unataka kupona? Nikamwambia mtumishi, niko tayari. Nilipomwombea wakaondoka. Ni kwamba mapepo yalikuwa yamejaa kwenye maisha yao. Watu wenye hila ambao hawakupenda jinsi walivyokuwa waliinuka wakafanya ya kwao. Jioni ya leo ni kwamba kila aliyeinuka kufanya ya kwake kwenye maisha yako, Bwana atampiga kwa jina la Yesu. Bwana atampiga kwa jina la Yesu. Na akimpiga amwachilii tu hivyo hivyo, anamweka mahala anapostahili. Halafu wewe badala ya kuwa mkia unapokea kuwa kichwa. Oh, jioni ya leo pokea pete yako kwa jina la Yesu. Pokea heshima yako kwa jina la Yesu. Ile heshima iliyopotea Yesu anakurudishia. Baba wiki iliyopita alisema, kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa kwetu wanadamu. Na kudhihirishwa kwake Yesu, alidhihirishwa kuvunja kazi zote za shetani ambazo tumejifunza mimi na wewe wiki iliyopita. Na moja ya matendo ya shetani ni haya: kuharibu mahusiano ya watu au kuvunja pete za watu. Katika jina la Yesu Kristo, Ninamtangaza Yesu juu ya mahusiano yako. Namtangaza Yesu juu ya maisha yako. Ikiwa tutarudi mimi na wewe kwa Yesu, jioni ya leo chochote kinaweza kikatokea. Jioni ya leo kuna jambo kubwa ambalo linaweza likatokea kwa maisha yako. Natangaza kusema pokea mambo makubwa kwenye maisha yako. Pokea utukufu mkubwa kwenye maisha yako. Na inawezekana jioni ya leo, na kuomba usiwe na taasisi, na kuomba usiogope. Ikiwa waliinuka kwenye kazi yako, wakataka uondoke kwenye kazi yako, yuko Mungu ambaye jioni ya leo atainuka na kuwaondoa wao, na utaketishwa wewe. Ninamwona Bwana akikuketisha kwenye mahusiano yako jioni ya leo. Namuona Mungu akikuketisha kwenye heshima yako jioni ya leo. Kama unaamini pamoja na mimi, mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Pokea neema ya Bwana, pokea utukufu wa Bwana, pokea neema ya Bwana jioni ya leo. Inawezekana. Sikia, kama ulienda kwa madaktari wakasema haiwezekani, tunamtumikia Mungu ambaye anaweza mambo yote. Kama ulienda kwa waganga wakakukimbia, tunaye mganga mkuu ambaye ni Yesu Kristo, na jioni ya leo atakuganga wewe, ataniganga mimi. Akisha kuganga wewe, akiniganga mimi, ni kwamba yale mambo matatu aliyorejeshewa yule mtoto aliyekuwa amekimbia kutoka kwenye mikono ya baba yake, leo tutayapokea.